Huu ni utaratibu wa kufanya kazi na sisi au kushirikiana na sisi. Kwa upande wa wadada ambao mnatafuta pesa, sifa ya kwanza, uwe tayari kwenda kuhudumia vile mabosi wanavyotaka, sio unavyotaka wewe. Uwe tayari kwenda kusikiliza kwa makini, kujua mabosi wako wanataka nini na ufanye zaidi. Hizo ndio sifa za wadada ambao tunataka kufanya nao kazi. Hivyo tu, yaani wewe utayari wako tu wa kwenda kufanya kazi vile bosi anavyotaka, sifa kubwa kabisa, na hiyo inaweza kukufikisha mbali sana. Lakini ukija na zile akili za kutaka kwenda kwa bosi ukafanye unavyotaka wewe, utagombana na bosi, utagombana na sisi, utatuona tunapendelea mabosi, utaona tunakukandamiza, yani utaongea maneno mengi. Kwa hiyo ili tufupishe mambo, kwanza kabisa jitafakari, mi niko tayari kwenda kufanya kazi kutumwa? Niko tayari kwenda kutumwa? Kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa. Kazi kubwa ni ya kwenda kutumwa. Kutumwa, pika, fanya usafi hivi, na unatakiwa uelekezwe mara moja. Baada ya hapo unajiongeza mwenyewe, unafanya majukumu yako. Hiyo ni kwa upande wa wadada. Mishahara yetu inaanzia 150,000. Huyu ni traditional, dada wale wa kawaida kabisa, 150,000. Wadada ambao ni smart, mtaweza kufanya smart. Sio unajua Kiingereza smart, sio umefika chuo. Sasa kujua kwako Kiingereza na kufika chuo, okay, uweze kuileta kwenye kazi za nyumbani, manake uwe zaidi ya yule traditional. Maana traditional elimu yake ni ndogo, wengi wameishia darasa la 7 au wamefika form 4 ile ya kufeli. Lakini tunaposema ni smart, ni smart ambaye unaweza kujiongeza. Yaani bosi wako kabla hajakuita umeshasikia. Okay? Yaani bosi wako unamuuliza hivi vitu hata traditional mnaweza kufanya kwa wale traditional wajanja kama mimi. Maana mimi nilianzia level ya chini kabisa. Kwamba unaweza kumuuliza bosi wako anaonaje huduma unazofanya. Yaani huyo ni smart. Umeelekezwa kazi fulani uifanye. Muulize bosi wako, omba feedback. Bosi, hichi kitu nimekifanyaje? Umeridhika au niongeze wapi au nifanye? Yaani huyo ni smart, unajielewa, unataka kuhakikisha bosi wako ameridhika kwa level ya juu kabisa. Smart. Wanalipwa 300,000. Professional, hatuulizani. Umeingia pale kama mtu wa malezi, unajua steji za ukuaji wa watoto, unajua yale mambo watu wengine wanaita watoto watundu, lakini wewe unajua ni steji zao za ukuaji, unajua namna ya watoto kuongeza kilo, unajua jinsi ya kuhakikisha mtoto asiyependa kula anakula vizuri na anakuwa na afya, unajua namna ya kucheza, kurudi kuwa mtoto na wewe unacheza na mtoto. Yani mtu wa malezi hatuhitaji kukufundisha. Ndio maana watoto wakija kwenye shule za daycare huko na nini wanachangamka, wanabadilika kidogo kwa sababu ya ule utaalamu. Najua namna ya kwenda, tofauti na traditional na smart. Yeye atakwambia mtoto ni mtundu sana. Kwenye professional wa malezi hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye umepata hiyo taaluma ya malezi, unajua nini cha kufanya inapokuja habari ya watoto. Professional wa mapishi, jamani, unapewa recipe tu unapika. Unapewa recipe unapika, lakini unakuja tayari na wewe unajua kupika vizuri. Na yale mambo ya kusema unataka kula kama bosi, jamani, professional hapa tunazungumzia watu ambao wamefanya kazi mahotelini, hata kama hujafanya. Mteja anapokuja hotelini, sidhani kama kila mteja unayemhudumia chakula na wewe unataka kula naye. Maana hizo ndio tabia za ma traditional huko. Anakwambia na yeye anataka kila chakula anachopika na yeye ale. Hizo ni tabia gani? Yaani sio mtu ambaye ameenda kusave, huyo ni mtu ambaye ameenda kujihudumia kazini. Yaani uko kazini kwa bosi wako, lakini na wewe unataka umeenda kujihudumia. Kwa hiyo kwa professional ni yule ambaye anamuuliza bosi, unataka kumsave nini leo, unajisikia kula nini, nimepika chakula umekionaje? Yani you know hivyo. Kwa sababu you know mtu ambaye unapika unashindwaje kula? Yaani kwanza kuongelea vitu kama hivyo ni level ya juu, ya chini au ya juu ya kutokujitambua. Level ya juu lakini ya kutokujitambua. Kwa hiyo professional wa mapishi, jamani, wewe ni kukabidhiwa jiko na kuambiwa humo ndani labda tunapendelea vyakula vya aina gani, aina gani, aina gani. Baada ya hapo ni kujiongeza, ni kuwaletea menu tofauti tofauti, wanachagua ya kulingana na, yani mrahisishie bosi wako asianze tena kuwaza mambo ya jikoni. Yani anawaza tu vitu vitamu vitamu ambavyo utampikia. Professional wa housekeeping, jamani, nyumba unavyoikuta Unaigeuza, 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 nyumba inapangwa, inapangika, nyumba inakuwa safi, hakuna vumbi, hamna nini, vioo vimetakata kona zote juu chini, sio unafagia tu chini, unakuwa kama traditional. Traditional anafagia tu hapo usoni, hata kiti asogezi. Lakini tunaposema we ni housekeeper, umesomea masuala ya housekeeping, usafi ni wa level za juu, nguo zikifua sio zinaenda kutupwa kwenye chumba kimoja zimerundikwa, sio kitandani, sio kwenye kochi, sio kwenye kiti gani. Wewe nguo zako zinanyooshwa vizuri, zinapangwa vizuri kwa mpangilio, zinafuliwa, zinatakata, sio tena mtu akija kuangalia nguo yake doa lililokuwa limedondokea mahali lipo pale pale, wewe unakuwa hujielewi, yani wala sio professional housekeeper ya. Kwa hiyo huyo analipwa 500,000. Kwa hiyo jamani, mishahara yetu 500,000 professional. Kwa wale ambao mnajua kabisa nini maana ya professional, mkija hapa ni 500,000 straight. Smart kama nilivyoelezea 300,000, lakini lazima usmart katika kazi za nyumbani, sio usmart wa kuongea Kiingereza. Ah, Kiingereza chako hakituhusu. Yaani kije kisaidie pale ambapo msaada wa Kiingereza unahitajika, kama hivyo kuongea na watoto, kuwahudumia watoto kwa wakati. So unajua Kiingereza alafu yani watoto unagombana nao au huongei nao au huwahudumii, no communication. Sasa hicho Kiingereza chako kinasaidia nini? Ya, lakini pia smart kuhakikisha unajua, una recognize bosi anachokitaka. Yaani hapo uchawi ndio uko hapo. Uchawi ndio kama mnavyojuaga wanaume wanachokitaka. Nawaambia wanawake, wanawake ni wepesi, ni yani kuhusu mwanaume anataka nini? Ah, kuna mwanamke ambaye hajui hicho kitu. Labda mimi ndo sijui. Lakini wanawake ni mahodari wa kujua wanaume anataka. Sasa zile nguvu tuzihamishie kwa mabosi wetu. Bosi anataka nini? Hicho wewe ni kazi yako. Kuna bosi mmoja alinifurahisha sana, akasema bosi hana haja ya kumchunguza dada, sijui ana temper, sijui ana nini, anapenda nini, anapenda nini. Why? Yani no, sio kazi ya bosi, ni kazi yako wewe dada kumchunguza na kumdadisi bosi wako anapenda nini, na unahakikisha unampa kile kitu moyo wake unapenda. Lakini vitu vya halali vinavyohusiana na kazi, kazi za mapishi, za usafi na za malezi. Okay? Haya. Na traditional ndio mnaanza. Kwa hiyo nyie ni watu wa kuelekezwa. Sasa usielekezwe mpaka kero. Unaelekezwa unalia kama dada nani huko alikuwa anajilizaliza. Wewe umeshazaa watoto wawili, hukuelekezwa kwenda kutafuta watoto, kutafuta mimba, kuzalishwa, hukuelekezwa. Lakini unapoelekezwa kazi unaanza kusema bosi ana gubu, bosi ana maneno, bosi ana roho mbaya, bosi ana, yani mambo ni mengi. Lakini hiyo yote ni kwa sababu kwanza upeo ni mdogo. Usikubali upeo wako kuendelea kubaki mdogo. Bosi wako anapokuelekeza ndipo ambapo wewe unaweza kutanua upeo wako na kukua. Kumbuka mimi nilianza kazi za nyumbani nikiwa mdogo sana na nikiwa nina upeo mdogo sana, lakini kilichonisaidia kufika hapa ni kwa sababu mimi ni mtu wa kujifunza. Nakubali kupokea maelekezo ya bosi wangu, anachonielekeza nakifanyia kazi na hakikisha ameridhika, amefurahi. Okay? Kwa hiyo ma traditional dada wale traditional nao kwa hapa sasa tumewapromote, mnapata hela nzuri tu 150,000. Sasa 150,000 ushindwe kweli kumwangalia bosi wako kwa macho yako yote mawili kuhakikisha kwamba bosi wako anataka nini, lakini sio mambo ya kingono kwa wadada jamani. Sio nikisema uhakikishe bosi wako anataka nini unaenda huko unaanza kudanga, kumdangia bosi wa watu. Hapana, sio mambo ya kwenda kudangia mabosi wenu. Tena kuvaa manguo ya ovyo ovyo. Bosi wako wa kike yuko hapo anamtega mme wake, wewe unamtega nani? Unavajivalisha valisha vitu vya ajabu ajabu hapo huko kazini, au umeenda kwa kazi nyingine maalum? Kwa hiyo wadada kazini, na naposema jitahidi kujua bosi wako anachokitaka ni kuhusiana na kazi. Kazi wengine mnaachiwa nyumba na nyie mnaanza kurukaruka. Unaachiwa nyumba, bosi wako amesafiri, anajua nina mtu nyumbani na hilo ndio hitaji lake. Bosi wako anapokuwa hayupo, yani anachotaka ni usalama ndani ya nyumba yake. Sasa huku nyuma wewe tena unavyoondoka, sijui nimeenda saluni, sijui nimeenda kwa fundi, sijui nimeenda dukani. Yani hiyo yote ni yani ni kuto kujielewa kwa level ya juu kabisa. Hujaenda hapo kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yako, umeenda hapo kwa ajili ya kufanya mambo ya bosi. Mambo ya bosi, mambo yako utafanya baadaye ukimaliza kazi zako, ukishamalizana na bosi, ukishatoka kwenye hii ajira ndio utaanza kufanya mambo yako. Lakini kama uko kwenye hii ajira, biashara zote ni za bosi. Yaani wewe uko hapo kwa ajili ya bosi wako. Amekuachia nyumba yake kaa kwa uaminifu, kaa kwa utulivu. Kwa hiyo utaratibu wa dada sasa, mpige simu mnaotaka kazi kwa kufata utaratibu huu ndio mje mfanye kazi na sisi. Na ninaweka hivi mapema kwa sababu sio kwamba tuko desperate tunataka wadada hata hao ambao wanakuja kutuvurugia. Na ndio maana siku hizi nafanya content, wale ambao wanaleta matabia yao ya ajabu ajabu Waweze kuonekana kwamba jamani, msije mkinichafulia jina langu. Hapana, nimejenga brand yangu kwa muda mrefu, naomba muiheshimu. Mkija hapa mfanye kazi kwa utulivu. Okay? Yeah.